Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika mandi ya nyama laini ya kuchambuka kama unavyoona katika video. Yaani hii mandi ni tamu na ni rahisi sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji nyama. Nimetumia nyama kondoo ama unaweza kutumia nyama yoyote ambayo utakaopendelea. Mafuta vijiko 3 mpaka 4 vya kula. Limau ama pia unaweza kutumia ndimu. Kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko 2 vya kula. Na hapa niko na spices tofauti, unaweza kuongeza ama unaweza kupunguza, ni wewe mwenyewe. Nitatumia paprika ya unga kijiko 1 chakula, garam masala kijiko 1 chakula, bizari ya nyama nitatumia kijiko 1 chakula, manjano kijiko 1 cha chai, chumvi kiasi chako, na mwisho kabisa utahitaji pilipilimanga ya unga kijiko 1 cha chai. Moja kwa moja tukianza matayarisho yetu ya kutengeneza marinate ya nyama. Katika kibakuli cha kiasi utaanza kuweka spices ambazo nimezitaja hapo mwanzoni, na utaweka na kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja, mafuta takribani vijiko 3 mpaka 4 vya kula, na mwisho kabisa utakamulia limau ama pia unaweza kutumia ndimu. Ukishamaliza utachanganya kila kitu vizuri. Alafu utachukua nyama yako, nimetumia sehemu ya mguu ama unaweza kutumia sehemu yoyote ambayo utakaopendelea. Hakikisha umeosha nyama yako vizuri na kukausha nyama yako. Na kama unavyoona katika video, nyama yangu iko na mafuta, nitakata hayo mafuta kama unavyoona. Nikishamaliza kukata ama kutoa nyama yangu, alafu nitachukua kisu na nitaidunga nyama yangu kama unavyoona katika video. Hii inasaidia wakati utakapoweka spices zako katika nyama ili nyama yako ipate kukolea viungo vizuri. Ukishamaliza kudunga nyama yako, alafu utachukua spices ambazo tumezichanganya hapo mwanzoni na utapaka nyama yako. Hakikisha umekoleza nyama yako vizuri, usibakishe pahali popote. Ukishamaliza kukoleza ama kupaka nyama yako viungo vizuri, alafu utachukua plastic foil kama hii na utafunika nyama yako uweke pembeni kwa masaa 2 ama 3 ama pia zaidi. Na baada ya masaa 3 nyama yetu imeshakolea viungo vizuri, tutaifungua na sasa ni wakati wa kuioka katika oven. Na utaifungua nyama yako na kisha utachukua aluminium foil kama hii na utaweka nyama yako na utaifunga vizuri kama unavyoona katika video. Hii inasaidia wakati nyama yako inaokeka katika oven ili izidi kuwa laini. Ukishamaliza kuifinika nyama yako vizuri na kisha utaiweka katika oven ambayo iko na moto. Hakikisha umeweka maji chini ili wakati nyama yako inapookeka lile vuke la maji lipate kuingia katika nyama na nyama yako izidi kuwa laini. Utaoka nyama yako kwa moto ya 180 kwa masaa 3. Na baada ya masaa 3, na sasa ni wakati wa kupika wali wetu wa mandi.
Mahitaji nitatumia mchele vikombe 2 ambao nimeuosha vizuri. Na hapa niko na bay leaf majani 2 mpaka 3, pilipilimanga nzima kama 10, iliki nzima kama 6 mpaka 7, vijiti vya mdalasini 5 vipande vidogo vidogo, karafuu vipande 7 mpaka 10, na hapa nitatumia kidonge cha kuku kimoja, nitatumia jumbo ama pia unaweza kutumia Maggi. Vitunguu vya maji 2 ambavyo nimevikata slice nyembamba, na hapa nitatumia pilipili moja ya kijani ama pia unaweza kuongeza. Rangi ya machungwa kiasi ambayo nitatumia mwisho kabisa kupamba wali wangu, ila sio lazima. Na hapa niko na lozi nzima pamoja na lozi zingine ambazo zimeshambuliwa na kukata kama hivyo. Zabibu kiasi. Manjano nitatumia kijiko kimoja cha chai, na mwisho kabisa utahitaji chumvi kiasi chako. Kwanza kabisa hakikisha umeosha mchele wako vizuri na utaweka maji kiasi katika mchele wako pamoja na manjano kijiko kimoja cha chai, na utaroweka mchele wako takribani dakika 30. Na baada ya dakika 30, na sasa ni wakati wa kupika wali wetu wa mandi. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka mafuta takribani kikombe robo na wacha mafuta yapate moto kiasi. Mafuta yako yakishapata moto kiasi, utaweka majani yako matatu ya bay leaf, karafuu, pilipilimanga, iliki pamoja na mdalasini na utakoroga kiasi cha dakika 1. Na utafuatilia na kuweka vitunguu vyako vya maji ambavyo umevikata slice nyembamba na utavikoroga mpaka vibadilike rangi. Vitunguu vyako vya maji vikishabadilika rangi kama hivi, kisha utaweka mchele wako ambao umeuroweka na manjano. Hakikisha umeutoa maji vizuri na utaweka katika sufuria. Samahani, kamera ilisimama kiasi. Hapa niliweka kidonge changu cha supu kile cha kuku cha mara kwanza, alafu nitachanganya vizuri na kisha nitaweka vikombe 3 vya maji na nitakoroga wali wangu vizuri na nitafunika niwache wali wangu upikike kwa moto mdogo mdogo. Ukishaanza kuona maji yanaanza kukauka, utafungua wali wako na utakoroga polepole ili wali wako usikatike, na utaufunika uache uendelee kupikika mpaka uwe mkavu. Maji yakishakauka kabisa, mwisho kabisa utanyunyiza rangi ya machungwa ama pia unaweza kutumia zafran, ila sio lazima ikiwa hautapendelea wali wako uwe na rangi. Utanyunyiza kiasi kama unavyoona katika video na utafunika uache wali wako ukauke kwa moto mdogo mdogo takribani dakika 10 mpaka 15. Na kisha utachukua kibakuli cha kiasi na utaweka rangi ya machungwa nusu kijiko pamoja na maji kidogo na utachanganya vizuri. Na baada ya dakika 20 wali wetu wa mandi uko tayari kama unavyoona katika video. Utauchanganya vizuri na polepole ili wali wako usikatike na utaufunika uache upoe kama dakika 10 kabla ya kuandaa katika sahani. Mwisho kabisa utachukua kibakuli cha kiasi, utaweka zabibu zako pamoja na lozi na utaziroweka takribani dakika 10.
Na baada ya dakika 10 utachukua sufuria ama pani ya kiasi na utaweka mafuta takribani vijiko 2 mpaka 3 vya kula, na wache mafuta yapate moto kiasi. Mafuta yakishapata moto kiasi, utaweka kijiko kimoja chakula cha kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja. Fuatilia na kuweka pilipili ya kijani pamoja na zabibu na lozi, na utazikoroga ama kuzipika takriban dakika 3 mpaka 5. Na baada ya dakika 3 mpaka 5 lozi zako na zabibu ziko tayari na utazitoa katika moto uweke kando. Wali wangu ukishakuwa tayari, kisha nitaandaa wali wangu katika sahani. Hakikisha kabla kuandaa uache wali wako upoe kama dakika 5 ama 10 kabla kuandaa katika sahani, ili wali wako usipate kukatika. Na wali wetu wa mandi uko tayari kama unavyoona katika video, umeiva vizuri na unatoka mmoja mmoja. Baada ya masaa 2.5 mpaka masaa 3 nyama yetu iko tayari. Nitaitoa katika oven na kisha nifungue niandae katika sahani. Na kama unavyoona katika video, nyama yetu imeiva vizuri, ni laini na inachambuka kama unavyoona. Utachukua kijiko alafu utachukua nyama yako na uweke juu ya wali kama unavyoona katika video. Mwisho kabisa nitaweka lozi zangu zabibu pamoja na pilipili ile ambao nimeipika ili kupamba wali wangu wa mandi. Na mwisho kabisa nitaipamba kwa slices za limau, ama pia unaweza kuipamba kwa slices za ndimu kama unavyoona katika video, na wali wetu wa mandi uko tayari. Ukishamaliza kuandaa wali wako wa mandi, utanyunyiza sosi ama supu ya mandi ambao ilikuwa imetoka pale kwa nyama, ili nyama yako isiwe kavu na kuzidi kuwa laini. Na kama unavyoona katika video, nyama yetu ni laini na inanyambuka vizuri. Yani huu wali pamoja na nyama ulikuwa mtamu, mtamu sana ajabu. Andaa kwa ndizi pamoja na pilipili ya sambaro ama pilipili yoyote ambayo utakaopendelea, na enjoy wali wako wa mandi. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Ikiwa mtataka kuangalia recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.